Rais wa sasa wa Marekani Donald Trump amemshutumu rais wa zamani Barack Obama kwa uhaini, akidai alipanga kuhujumu muhula wake wa kwanza wa urais kwa kumhusisha na madai ya Urusi kuingilia uchaguzi mkuu. Walijaribu kuiba uchaguzi, Trump alisema katika ikulu ya White House, akidai Obama alitaka kuhujumu ushindi wake wa uchaguzi wa mwaka 2016 dhidi ya Hillary Clinton. Msemaji Obama amejibu tuhuma hizo akiliita shambulio la Trump jaribio dhaifu la kuwavuruga watu. Trump alinukuu ripoti kutoka kwa mkurugenzi wa ujasusi wa kimataifa wa Marekani Tulsi Gabbard wiki iliyopita ambayo inamshutumu Obama na timu yake ya usalama wa taifa kwa kuandaa mapinduzi ya dhidi ya Rais Trump, ripoti ambayo chama cha Democratic kimesema ni ya uongo. Maoni ya Trump ya Jumanne yalikuja wakati akikabiliwa na masuala kutoka kwa waandishi wa habari kuhusu mnyanyasaji wa kingono marehemu Jeffrey Epstein ambaye alijiua gerezani 2019 akisubiri kesi. Mzozo huu umeripotiwa kuanza kutokea toka Mei 12 ambapo Trump, ambaye hajawahi kuogopa kushutumu ama kulaumu mtangulizi wake, alijibu kupitia machapisho chungu nzima siku ya Jumapili akimshutumu Obama na washauri wake kuanzisha juhudi za kihalifu kuhujumu uongozi wake. Alimshutumu Obama na aliyekuwa naibu mkurugenzi wa shirika la FBI Andrew McCabe, aliyekuwa naibu mwanasheria mkuu Rod Rosenstein, mtangazaji wa runinga Jim Kimmel na waandishi kadhaa pamoja na vyombo vya habari. Uhalifu mkuu wa kisiasa katika historia ya Marekani, rais aliandika akijibu chapisho la mtangazaji mmoja wa redio ambaye aliwashutumu maafisa wa Obama kwa kumuhujumu Trump siku chache kabla ya kuchukua uongozi. Kwa upande wake Obama, ambaye amekuwa akizuia mdomo wake kwa muda mrefu kuhusu vitendo vya mrithi wake, lakini siku ya Ijumaa katika mkutano na washauri wake 3,000 na maafisa uliovuja, aliamua kuzungumza na kusema kwamba hakuna mfano unaoachwa na mtu ambaye alishtakiwa kwa kudanganya na kuachiliwa huru. Aliweza kusema hayo Rais Obama. Haya ndiyo mambo ambayo yanakufanya kuwa na wasiwasi, sio tu maadili yetu, lakini uelewa wetu na sheria zinazotuongoza zipo hatarini. Hayo ndiyo maneno ambayo aliweza kuzungumza rais huyu wa zamani wa Marekani Obama. Na mpaka sasa ukitazama ni kwamba Marekani bado inakabiliwa na mambo mengi mengi, licha ya Trump kuhusika kama mpatanishi wa amani dhidi ya vita ya Urusi na Ukraine, sambamba pia bado ukifuatilia maradhi yake ya mishipa, sambamba pia na hilo ukifuatilia pia bado ana mzozo kati yake yeye na aliyekuwa rais katika nchi hiyo Obama. Je, mtazamaji na msikilizaji, unadhani ni kwa nini haya yote yanatokea ndani ya uongozi wa Donald Trump, rais wa sasa wa Marekani? Hebu dondosha komenti yako hapo chini ukituambia, lakini wakati unaandika comment basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili wa kwanza kuhabarika. Mimi naitwa Haj, hadi wakati mwingine, bye bye.